Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi litahkuma bayna an-nasi bima araka Allah wala takun lilkha'inina khasima wastaghfirillaha inna Allaha kana ghafuran rahima. Wala tujadil 'anil ladhina yakhtanuna anfusahum inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allaha anhum yawma alqiyama am man yakun alayhim wakila. Tunaondokea leo kwenye aya nambari 105. Inasomeka inna anzalna ilaika alkitaba bilhaqi. Allah anamwambia mtume wake, sisi tumekuteremshia hichi kitabu kimeambatana na haki. Kwa hivyo wewe unapotumia kitabu hiki uwe mtu wa haki, uwe mbali na batil. Litahkuma baina nnasi bima araka Allah, tumia maagizo ya kitabu hiki uhukumu yanayojiri baina ya watu kama alivyokuelekeza Allah. Usifate mazoea, umaarufu, yani urfu nasi, kile kilichozoeleka na watu, au usitumie ushahidi wa mazingira ukautolea maamuzi. Tumekupa utaratibu pa kufanya investigation, uchunguzi au upelelezi, fanya. Ukiletewa taarifa jiridhishe kama iko sahihi. Ukitoa maamuzi yawe maamuzi ya sawa. Tumekuteremshia kitabu kimeambatana na haki. Ukitumia kitabu hichi uhukumu baina ya watu kwa muongozo aliyokuelekeza Allah. Wala takun lilkhainina khasima, hupaswi wewe kuwa ni mtetezi wa watu wenye kufanya khiana. Usiwatetee watu wanaofanya khiana. Wastaghfirillah, na muombe Allah msamaha. Inna Allaha kana ghafuran rahima, hakika Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema. Wala tujadil ani alladhina yakhtanuna anfusahum, wala usijadili kuhusiana na watu waliozifanyia khiana nafsi zao. Wamefanya khiana kwenye masala ya jamii, lakini matokeo ya khiana yatawarudi wenyewe, wewe usiwatetee. Inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima, Allah hampendi mtu mwenye tabia ya khiana, anayetenda matendo ya dhambi. Allah hampendi. Kwa hiyo wewe usimtetee mtu kama huyu, usiwe upande wa mtu kama huyu. Tunasoma aya hizi kuanzia 105 hiyo. Inna anzalna alayka alkitaba, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqi, hakika sisi tumekuteremshia kitabu, tumeteremsha kwako kitabu bilhaqi, kwa haki. Litahkuma baina nnasi, ukitumie kitabu hiki kuhukumu yanayojiri baina ya watu, bima araka Allah, vile alivyokuelekeza Allah.
Wala takun lilkhainina khasima, wala usiwe ni mtetezi wa watu wenye kufanya khiana. Khain ni mtu mwenye kufanya khiana, na khainin ni wingi wake, watu wenye kufanya khiana. Na khiana maana yake ni kudhihirisha kitu kwa sura tofauti na uhalisia wake. Ukamwonyesha mtu fungu la muhogo, mihogo juu mizuri, chini umepanga mizizi, ukaizungushia mihogo mizuri minne mitano juu, kaambia 10,000 huu muhogo wa wapi sijui, we mwenyewe kesho utarudi tena. Kumbe akichukua harudi tena, lakini unataka siku ile uze. Sasa kile kitendo cha kuficha ubaya wako ukauzonga na uzuri juu ni aina ya khiana. Ila ya mtu imefichwa, lakini anatangazwa mazuri yake. Uharibifu wa mtu anaofanya unafichwa, anatangaziwa na kusifiwa kwa sifa njema. Hizi ni khiana. Ama katika sababu ya kushuka aya hizi, kama alivyosimulia shekhe hapa, anasema ruya, imesimuliwa katika hadithi, anna rajulan min al-ansari, kuna mtu mmoja katika watu wa Madina, Ansari, yuqalu lahu Tu'matu ibn Ubriq, anaitwa Tuma ibn Ubriq ndo jina lake, mwenyeji wa Madina huyu. Min Bani Dhafri, huyu anatoka katika kabila ya Banu Dhafri, Mwarabu kabisa wa Madina. Huyu bwana saraka dir'an, aliiba dir'a, na kitendo cha wizi kwenye Uislamu hakikubaliwi. Saraka dir'an min jarihi, aliiba dir'i ya jirani yake. Jirani yake anaitwa Qatadatu ibn Nu'man. Tuma kaiba dir'i ya Qatada. Fajaraba daqiq, akaificha ndani ya unga, sijui kama wangano wasembe wa nini, lakini kaificha ndani ya unga. Faja'ala daqiqu yantathiru min kharqin fihi, ule unga ukawa kuna sehemu unachomoka chomoka kutokana na kushindiliwa kitu ndani yake, kama watu wanavyobeba polo wakashika kwa hook, sehemu kidogo palipotobolewa, kama mchele utakuwa unapata mwanya, chembe moja moja zinadondoka. Kama ni unga utapata mpenyo, utakuwa unatoka. Kwa hiyo na yeye kawekaje diri kwenye unga katika masala ya kuificha, unga ukawa una dondoka dondoka pahala palipofanyika mwanya kidogo. Fa khabaaha inda Zaid ibn As-Samin, baada ya kuiba na akaificha kwenye unga, akaenda nayo kwenda kuificha kwa mtu mmoja anaitwa Zaid ibn Samin, ambaye huyu Zaid yeye aliyahudi, ni Myahudi. Mwarabu kaiba kwa Mwarabu mwenziwe, jirani yake, Muislamu mwenziwe, alafu akaenda akaficha alichokiiba kwa Myahudi, kaona kakipeleka mahala salama. Faltumisat diru inda Tuma, dira ikatafutwa kwa Tuma, maana mtuhumiwa, mtu akifikwa na jambo huwa anaulizwa, wewe unamtilia shaka nani? Tuanze wapi kutafuta? Yeye akawa na mashaka na Tuma, jirani yake huyu. Ikatafutwa dira kwa Tuma, falam tujad, haikupatikanwa, haikuonekanwa. Kwa hiyo ushahidi wa kimazingira haukumtia Tuma hatiani, hana kitu, mmemsingizia. Baada ya kuona hapa kapenya, kaiba kweli, lakini hajajulikana. Wahalafa, akaapa yamini, ma akhadhaha wa ma lahu biha ilmun, Kaapa yamini, wallahi mie sijachukua na sijui iko wapi, simjui aliochukua. Aliyechukua anaapa yamini. Ushahidi wa kimazingira ni kwamba kitu hakikukutikana kwake, mwenyewe yupo anaonekana yuko empty handed, hana kitu. Halafu jambo la pili tunamtegemea ni mwenzetu katika Uislamu. Muislamu hawezi kufanya kitu kama hichi. Jambo la tatu, kaapa yamini kwa jina la Allah, wallahi sijachukua, wala mimi sijui chochote kuhusu wizi huo, sijui aliyeiba, wala sina fununu fununu yoyote ya kuibiwa hicho kitu. Fatarakuhu, watu waliomchukua maelezo wakamwacha, hawana ushahidi, hawana uthibitisho wa kwamba mwizi ndo yeye. Fatarakuhu, wakamwacha. Wattabau athara daqiqa, wakafata athari ya ule unga uliokuwa unadondoka dondoka. Hichi kitu kimechukuliwa humu, lakini kuna kitu kinaonyeshea hapa aliyetoka kama kaacha athari, alama. Wakafata ule unga hata ntahau ila manzili lyahudi, mpaka wakafika kwenye nyumba ya yule Myahudi, unga umeingia humu. Faakhadhuha, wakaenda wakaikuta huko wakaichukua. Kwa hiyo hapo mtuhumiwa atakuwa ni mtu ambaye kakamatwa na mbozi, ndo mwizi. Wakachukua dirai. Faqala daf'an faqala, akasema yule aliyekamatwa nayo nyumbani kwake, dafaaha ilayya Tumatu, mzigo wenu huu hapa kaniletea, kauleta kwangu Tuma, yule mtuhumiwa wa kwanza ambaye kasachiwa hana, alafu ni Muislamu, waliomsachi Waislamu wenziwe, kala nayamini kwamba yeye hajui chochote kuhusu dere. Kule katajwa alikokwenda kuweka mzigo wake. Aliyemtaja si Muislamu, ni Myahudi, lakini kaelezea ukweli, mzigo wenu huu hapa, aliyeuleta ni Toma. Na in fact inawezekana huyu Yahudi hajui mzigo huu umeletwa hapo kwa mazingira gani. Ndio mnatakiwa muwe makini. Uislamu unafundisha kila kitu. Usitoke Bongo bandarini pale akaja mtu na mfuko wake, ustazi, si unaenda nyumbani sasa hivi? Mimi kidogo nitachelewa, nitakuja na boti ya mwisho, nichukulie mzigo wangu. Pengine mnaunga humo, yeye anakwepa kukamatwa nao. Anaweza kuwa machali yamemchenza, anafatiliwa, akakupa wewe mzigo. Ukikamatwa nao wewe, shekhe, unaambia tumekukuta na kokeni, shehe mzima. Kumbe nyinyi mashehe ndo matatizo. Mnanifahamu hiyo picha eh? Kwa hiyo Yahudi yeye kajitetea, akasema mzigo mmeukamata kwangu, lakini aliyeuleta hapa mtu wenu fulani. Washahida lahu nasun min alyahudi, na alipouleta hakuuleta kwa kujificha, watu wengi wamemshuhudia. Atoka alikotoka, kaingia humu na mzigo wake kaniwekea amana, sio wangu. Faqalat Banu Dhafri, Banu Dhafri ndo nani hao? Jamaa zake Tuma, naambiwa ni Tuma ibn Ubriq min Bani Dhafr, kabila lake nalo likamtetea. Qalat Banu Dhafri, Banu Dhafri wakasema intaliqu bina ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, jamani twenzetuni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mambo ya kusingizia na wizi haya, tukachafuliwa jina, tukafanywa hivi, haifai, twendeni kwa Mtume. Na mhalifu mzoefu, mtu wa mjini, anafanya yeye jambo alafu yeye ndo wa kwanza kuripoti polisi. Polisi wanamchukulia yeye innocent, maelezo yake ya awali ndio yanayokuwa na nguvu, kumbe yeye ndo mhalifu. Ni mfano hiyo tunapewa, umefahamiana? Kwa hiyo kabila yake wakasema twendeni kwa Mtume, ni Waislamu na Mtume anawathamini sana watu wake.
Tena watu wa Ansari ndo waliomnusuru, wakasema kabila lake Banu Dhafr, intaliqu bina ila rasulillahi, haya jamani, twendeni kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasaaluhu, wakenda wakamtaka mtume an yujadila an sahibihim, amtetee mwenzao ndugu yao. Mtume, tumefikwa na balaa, janga, tunasingiziwa wizi, tunafanyiwa hivi, katajwa ndugu yetu, katajwa mwenzetu. Washahidu bibaraatihi, wakatoa ushahidi kadiri walivyoweza kwamba huyu mwenzetu hawezi kufanya jambo hilo, ni mtu innocent, hana kosa. Sasa wamekwenda wenyewe peke yao, wamejielezea kwa mtume, wakajiwekea kinga, wakatoa ushahidi kwamba huyu ndugu yao hana hiyo tabia, ni mtu innocent kabisa, hana kosa. Wasarakatu lyahudi, wizi huu umefanywa na huyu Myahudi, mtu wa dini nyingine. Tunajua hawa maadui zetu washampelekea mzigo wa maana, wanataka wampe kesi. Fahamma Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akakusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam an yafala, kureact kwa maneno ya watu waliokuja kwake, akakusudia kuyafanyia kazi waliomtuma, amtetee aliyefanya kosa, kesi atupiwe aliyewekewa amana. Mtume aliridhika na maelezo ya waliokuja kwake, ni Waislamu, wameremba maneno, wakajieleza vizuri, akakusudia kuyafanyia kazi maelezo, taarifa, ripoti aliyoletewa. Fanazalat alaya, ndio zikashuka hizi aya, kwa sababu Allah hamfumbii mtu macho, hamwonei mtu haya. Wallahu la yastahi min alhaqi, Allah hamwonei mtu haya kwenye haki. Mtume alitaka kufanya makosa kwa kuyafanyia kazi maelezo au ripoti ambayo hajajiridhisha na usahihi wake. Kasikiliza upande mmoja. Allah akaambia, inna anzalna ilaika alkitaba, si tumekuteremshia kitabu hichi kina mwongozo kamili. Bilhaqi, kitabu hichi kimeambatana na haki, kitumie ipasavyo. Litahkuma baina nasi, kitumie kitabu hichi uhukumu yanayojiri baina ya watu. Bima araka Allah, kwa vile alivyokuelekeza Allah, alivyokuonyesha Allah. Kwenye sura Al-Hujurati wameambiwa hivyo hivyo, ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, in jaakum fasiqun binaba'in, akikujieni mtu na taarifa ngeni ngeni mpya mpya, kaleta taarifa yake, kaleta ripoti yake, mmemtuma kazi, kaleta ripoti. Fatabayanu, hiyo ripoti kwanza, kabla hamjaifanyia kazi, jiridhisheni na usahihi wake. Atabayun manake mtulie. Ndio maana kwenye kazi kama hizi huwa wanatumwa watu wasiojuana. Ofisi moja anaweza akapewa mtu kazi, fuatilia jambo fulani, yule akajua katumwa peke yake, tafuta na watu wa kukusaidia, akatafuta watu, jamani, kuna kazi moja mbili tatu, wakenda. Lakini mwanadamu ana madhaifu yake, ana weakness. Lakini bosi yule yule mwenye utaalamu anaweza akamtuma na mwingine kazi ile ile, fuatilia kitu fulani, mfuatilie fulani, nimemtuma kazi fulani, hebu fuatilia. Sasa kwa bosi zitakuja taarifa mbili tatu nne, anatafuta uhakika na usahihi. Sio mie na Pandu tumechukiana mtaani, Pandu wa chama tawala, mie naonekana mpinzani, basi madam kaenda kusema Pandu, kila anachosema kisikilizwe tu, mwenzetu kaleta taarifa, kamchukueni, mpigeni kwanza, fanyeni asivyo. Ile taarifa jiridhishe, ndivyo ya kweli.
Isiwe bifu ya watu wawili ikaleta balaa kubwa kwa jamii pana na visasi visivyoisha. Kwa hiyo injaakum fasiqun binaba'in, mtu ambaye ni mgeni katika kuleta taarifa, kaleta taarifa ngeni mpya, fatabayanu, jiridhisheni na usahihi wake, hiyo taarifa ichunguzeni. An tusibu qauman bijahala, musije mkawadhuru watu kwa sababu ya maamuzi mliyofanya ya bila kujua. Mmefanya maamuzi bila ya kuwa na uhakika ya hicho mlichokifanyia maamuzi, mtakuja kuwadhuru watu. Fatusbihu ala ma faaltum nadimin, mje muwe ni wenye kujuta kwa mlichokifanya. Itakuja kudhihiri baadaye kweli, wakati mshaharibu, mshayakoroga na yatawagharimu. Sijui inafahamika? Haya, inna anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, ewe Mtume, tumekuteremshia kwako kitabu kinaambatana na matumizi ya haki. Kwa hiyo lazima wewe uwe ni mtu wa haki. Kitabu hiki maagizo yake, litahkuma baina nnasi, ukitumie kuhukumu kwenye yanayojiri baina ya watu, bima araka Allah, vile alivyokuelekeza Allah. Maana yake ni kwamba inna anzalna ilaika ya Muhammadu nil Qur'ana, inna anzalna ilaika ya Muhammadu nil Qur'ana, sisi tumeteremsha kwako wewe Muhammad hii Qur'ani, mutalabisan bilhaqi au mutalabasan bilhaqi, Qur'ani hii imeambatishwa na haki, imevalishwa haki juu yake, haikubaliana na batili hata pahala pamoja. Litahkuma baina nasi, uitumie kuhukumu baina ya watu, kwa sababu wewe ndo kiongozi, wewe ndo kadhi, wewe ndo mwalimu, wewe ndo nani, wewe ndo nani, lazima uwe mfano bora. Litahkuma baina nasi, ili uhukumu baina ya watu, bima arafaka Allahu wa auha bihi ilaik, kwa vile ambavyo Allah kakuelekeza, kakufahamisha, kakujulisha au kakufunulia kwa njia ya wahi. Uwe makini na uwe mwerevu kutumia maagizo ya kitabu hiki, utende haki kwa watu. Wala takun lilkhainina khasima, usiwe ni mtetezi wa watu makhain, watu wanaofanya sivyo. Ndio shakutuma hapo, wamekosea, alafu wanakutuma wewe uwatakase, kosa umpe mwingine. Uadilifu utakuwa uko wapi? La takun lilkhainina khasima, usiwe wewe ndo mtetezi mtakasaji wa watu wenye kufanya khiana. Aliyekosea kakosea tu, hata kama anahesabiwa kwenye kundi la watu wema, kakosea, lazima iainishwe kakosea, haki ichukue nafasi yake. Yani la takun mudafian wa mukhasiman anil khainina, wewe usiwe mtetezi na usiwe mlinzi ukagombana na watu wasio na makosa katika kuwatetea watu wenye makosa, ukawadhuru watu wasio na makosa kwa kosa la wenye makosa. Usije ukafanya hicho kitu. Kuwa makini kwenye nafasi yako, jukumu na uongozi uliopewa. Tujadilu wa tudafiu anhum, usichukue nafasi ya cheo chako ukawa unashindana na watu, unakinzana na watu kwa kuwatetea watu waliofanya makosa, watu waliofanya khiana. Walmuradu bihi, Allah anakusudia maagizo haya alipompa mtume wake, anamkusudia yule bwana ambaye taarifa zake zimekwenda kuwa kaiba, lakini ushahidi kwake haukuonekana. Mtu mwizi mjanja, mjanja sana, anajua kupoteza ushahidi. Walmuradu bihi, muradi wa makusudio ya huyu khain au khainina ni yeye na wenzake, Toma ibn Ubriq, ni huyo Toma ibn Ubriq wa jamaatihi, na jamaa zake waliokwenda kwa mtume. Wamejituta, bwana, Hisia za ukabila zimewachukua, tukajitetee, tukajisafishe kwa Mtume. Hili jambo sisi hatuna. Na Mtume akawaamini, akataka ayafanyie kazi maelezo yao. Aya zimeshuka kumwambia stop, jiridhishe kwanza, tafuta uhakika na usahihi wa tukio hili. Wastaghfirillaha, alafu Allah akamwambia mtume wake muombe Allah msamaha. Jamaa wanataka wakuendeshe mchomo, wakutilie dosari kazi yako. Wewe unasifika kwamba uko vizuri, umenyooka, tabia njema, wanataka wakutilie dosari, yani wafanye dhulma, alafu mwisho wa siku wakushirikishe wewe kwenye dhulma, uje uonekane kwa waliodhulumiwa wewe ni dhalim. Kuwa makini. Wastaghfirillaha, muombe Allah msamaha. Istaghfirillaha mimma hammamta bihi, ewe Mtume muombe Allah msamaha kutokana na kile ulichokusudia kufanya ambacho sicho. Wastaghfirillaha, muombe Allah msamaha mimma hammamta bihi min ad-difai an tu'mati, muombe Allah msamaha kwa kile ulichokusudia kukifanya cha kumtetea huyo Toma, kumtakasa Toma. Itminanan li shahadati qaumihi bisalahihi, ulitaka ufanye hivyo kwa sababu moyo wako ulitulia na uliridhika na ushahidi wa watu wake waliokuja kukutolea mbele yako, kukusifia sifa zake kuwa huyu ni mtu mwema, hawezi kufanya kosa kama hilo. Kafanya. Imefahamika? Kwa hiyo aya zimekuja kuthibitisha huyu ndo mkosa, wasije wakakupeleka mkenge hawa jamaa. Ulitaka ufanye jambo baya lingekutia dosari, muombe Allah msamaha kwa hilo. Inna Allaha kana ghafura rahima, muombe Allah msamaha kwa sababu Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema. Kwa hiyo alidirikiwa kabla hajafanya jambo alilokusudia kufanya, maana lilikuwa sio jambo halali, si uadilifu. Imefahamika? Kwa hiyo na nyinyi wenye dhamana kwenye dhamana zenu, kuweni makini. Polisi atakuwa kapewa Police General Order, ina maelezo mazuri tu na taratibu za kazi za kiuadilifu. Wallahi zinatupiliwa mbali, watu wanafanya watakavyo kwa maagizo tu ya watu. Huyo mfanyieni hivi, lakini mzee hatujaona kosa lake. Hebu unataka kazi utaki? Sawa afande. Sivyo hivyo, hasa kwa sisi Waislamu hatutakiwi tuende hivyo. Tumia Police General Order, fata utaratibu wa kazi. Katiba ipo, sheria zipo, taratibu za kazi umewekewa. Ndio hivi Mtume alivyoambiwa, tumekupa aya zimeambatana na haki, ni uadilifu mtupu. Usifanye mambo ya ovyo yakapotosha huu uadilifu. Huyo jamaa akakosea, na wewe mwenyewe kiongozi omba msamaha. Haonewi mtu haya kwenye haki. Sijui mnaifahamu hiyo, imeeleweka eh? Haya, inna Allaha kana ghafura rahima, hakika Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Yani inna Allaha mubalighan fil maghfirati warahma, Allah ana upeo mkubwa wa kusamehe na kuwa na rehema kwa viumbe wake. Liman yastaghfiruhu, kwa yule ambaye yuko tayari kuomba msamaha, akijisikia nimekosea, akijisikia mimi ni dhaifu, siwezi kufanya sawasawa, akawa na tabia ya kumwomba Allah msamaha, basi Allah anamsamehe. Kwa hiyo naye Mtume kaambiwa aombe msamaha, alikusudia kufanya kitu kinyume na utaratibu, kinyume na uadilifu. Wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum, wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum, wala usiwajadili bimaana ya kuwatetea, usitetee watu ambao yakhtanuna anfusahum. Chaji imekwisha. Haya basi, nitasema hivi hivi, munisikilize hivi kwa sauti yangu kavukavu. Wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum, Wala usiwatetee watu ambao wanazifanyia khiana nafsi zao, kwa sababu wewe ukifanya dhambi, hiyo dhambi sio kwamba itamdhuru unayemfanyia tu, kama ni ya kumdhulumu wewe mwenyewe ndio inaokuwa matokeo ya athari ya dhambi uliofanya itarudi kwako. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio unajifanyia khiana. Sawa, ushamuibia mtu, sawa, ushamuua mtu, lengo lako lishakuwa, lakini hujui huko mbele kuna malipo, utakwenda kulipa roho yake huyu. Kwa hiyo umeua, madhara ya mauaji yatakuja kwako mwenyewe siku moja, na huenda yule uliyemuua ushamsevu na mengi huko mbele ya safari. Alikuwa aende kushoto, utakapomlipa mauaji yale anakwenda kulia. Umemdhulumu, lazima utamlipa. Kwa hiyo yakhtanuna anfusahum, watu wanazifanyia khiana hata nafsi zao wao wenyewe. Wewe unawatetea, usiwatetee watu kama hawa. La tukhasim wa tudafia, usitetee wala usilinde, usikinge. Anilladhina, kuwakinga watu ambao yakhununa anfusahum bilmaasi, wanazifanyia khiana nafsi zao wenyewe kwa maasi, wanafanya makosa ya kumuudhi Allah. Wao duniani wanaona wamepata, wanacheka, wamefurahi. Kuna faida walizoziona wamezipata za maslahi yao ya dunia, lakini kitendo walichokifanya wamezifanyia khiana nafsi zao wao wenyewe. Allah atawalipa tu kile ambacho wamekifanya. Ulichoambiwa hakifai, hakifai kweli, achana nacho, kwa sababu ukikifanya kitakuletea mwenyewe madhara. Ukijiona shujaa ukafanya, matokeo ya madhara hayo yatarudi kwako. Kwa hiyo umejifanyia mwenyewe khiana. Sasa huyu kiongozi mwadilifu ameambiwa asiwatetee watu wanaojifanyia khiana nafsi zao. Wanaweza wakawa wana appearance nzuri kwenye jamii, wana majina, waheshimiwa, bimaana wanaheshimika katika jamii, lakini wanavyofanya sivyo, wanajifanyia khiana wenyewe nafsi zao. Kwa hiyo wewe usiwatetee. Inna Allaha, hakika ya Allah, sababu ya kukatazwa asiwatetee ni inna Allaha, hakika ya Allah, la yuhibbu, hampendi, man, mtu yoyote ambaye kana khawanan athima, ana tabia ya kufanya khiana na kutenda matendo ya dhambi. Unamteteaje mtu asiyependwa na Allah na wewe unataka upendwe na Allah? Kwa hiyo yule ambaye anagombana na Allah makusudi, achana naye, usimtetee. Maana ukimtetea mhalifu, ina maana na wewe umeingia katika uhalifu ule. Allah anamkataza mtume wake sallallahu alayhi wasallama, wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum, usiwatetee watu wanaozifanyia khiana nafsi zao kwa kufanya mambo ambayo kesho tu yatawadhuru. Inna Allaha, hakika ya Allah, la yuhibbu man kana khawanan, hampendi mtu yeyote ambaye ni mtu khain, ana tabia ya kufanya khiana, anajidhihirisha mwema mbele za watu, lakini kumbe ni muovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hampendi mtu kama huyu Allah. Athiman, mwenye tabia ya kutenda matendo ya dhambi kila wakati. La yuhibbu Allahu, Allah hampendi man kana, mtu ambaye mufritan fil khiyanati, tabia yake katika maisha haya yeye ni khiana, yani kapitiliza mipaka, ni mzoefu katika masala ya khiana. Munhamikan fil maasi, amezama katika maasi, wal athami, na kufanya mambo ambayo ni dhambi. Allah hampendi mtu kama huyu. Kwa hiyo na wewe usimpende, usimtetee, usiwe upande wa mtu kama huyu. Hapendwi na Allah, wewe utampendaje? Usimpende. Kwa hiyo kama wewe uko upande wa Allah, kuwa upande wa Allah. Allah hampendi na wewe usimpende. Allah hamtetei huyu na wewe usimtetee. Na mafunzo ya Mtume hayo, alikuwa hamuonei mtu haya kwenye haki, kama ambavyo Allah hamuonei mtu haya kwenye haki. Yastakhfuna minan nasi, hawa watu jamaa zako hawa, yastakhfuna minan nasi, Wanakimbia, wanaogopa fedheha za watu. Watanionaje mie watu sasa? Hili jambo muda mwingi nafanya hivi, leo nje niseme tofauti. Kwa hiyo kama mtu alikuwa na kauli yake ya batil, haki imefika kwake, hataki kuwithdraw kauli yake kwa sababu anawaogopa watu. Watu watanionaje sasa? Muda mrefu mimi nawaambia hivi, nawaelekeza huku, alafu leo nije nitie ulimi puani niseme tofauti, basi nakomaa tu. Mtu kafanya kazi kwenye ukafiri kwa muda mrefu kwa sababu ya ujinga, haki imekuja kwake kaiona, anaogopa kuachana na batili, akaja kwenye haki, anasema watu watanionaje sasa? Anawaogopa watu. Ndiyo tabia yetu, unaogopa watu watanionaje, watu watasemaje. Lakini uogopi Allah atanionaje, Allah atasemaje, Allah atanihukumu vipi? Uogopi, unaogopa watu. Itakuwaje sasa jambo hili? Watu watanielewa vipi? Wakuelewe vipi? Kubaliana na ukweli, nyoosha maelezo. Yastakhfuna minan nas, watu wanawaogopa watu, wanahofu kufedheheka au kusemwa vingine. Wala yastakhfuna min Allah, lakini hawana hofu kwa Allah, hawamwogopi Allah, Allah kuwaelewa vibaya hawaogopi. Wanaogopa kueleweka vibaya na watu, lakini hawaogopi kueleweka vibaya mbele ya Allah. Yastatiruna minan nasi, wanajisitiri, wanajificha kwa sababu ya kuogopa kuonekanwa vibaya na watu. Khaufan wa hayaan, aidha kwa woga. Maana mtu hawezi kufanya haki kwa sababu mimi nikifanya hapa nitakosa kazi, hawa jamaa hawanielewi hao, kama dhambi na iwe dhambi hivyo hivyo mpaka niache kazi, mpaka nistaafu, nitatubu baadaye, kwa sasa nitafanya hivi hivi. Wanamtuma watu huwa na huwa, piga na piga, kamata huyo anakamata, hana kosa na anajua, lakini hawa jamaa watanielewaje? Anawaogopa watu, anahofia kwa watu, lakini hamuogopi Allah wala hahofii kwa Allah. Watu wanaogopa kwa sababu khaufan, aidha ni woga, wa hayaan, au kuwaonea haya watu. Watu watanionaje? Anaogopa watanichukulia hatua gani nikifuata ukweli au nikafanya sawa. Anaogopa. Kwa hiyo anafanya kuharibu kwa sababu kutafuta ridhaa ya watu. Wa hayaan, na mara nyingine anaacha mtu kufanya haki kwa sababu ya kuona haya. Ile haki haikuzoeleka hapa, watu wamezoea batili. Ukiifanya batili wala mtu hakulaumu, lakini ukifanya haki ndo lawama zote unashushiwa wewe. Ukiwa na wake wawili watatu, watu watasema ana jamaa anapenda kuoa yule, lakini ukizipiga hivi nje nje, la, watu wala hawana habari, wanakusifia hasa, wewe jamaa uko vizuri. Mtu ana daftari kaorodhesha wanawake 150, 200 au 30, 80, hawa nishakwenda nao, haina tatizo. Lakini kuwa na wake wawili mtu mmoja inakuwa kituko. Wawili tu ndo hao au watatu tu, kituko kwa mtu. Anaweza kuona bora azini hivyo hivyo, lakini asije akaoa akasemwa na watu. Mashaka, binadamu ana udhaifu mkubwa. Yastakhfuna minan nasi, wanahofu kuonekanwa vibaya kwa watu. Wala yastakhfuna min Allahi, hawahofu kuonekanwa vibaya kutoka kwa Allah. Yastatiruna minan nasi, wanajisitiri kwa watu waonekane vizuri siku zote na watu. Khaufan wa hayaan, kwa sababu aidha ya hofu au ya kuona haya. Haki ipo haitaki mtu, kwa sababu nikiiendea hii itakuwa moja mbili tatu, au nikiiendea hii litanifika moja mbili tatu. Kwa watu wanaogopa. Wala yastakhfuna minan nasi, bimaana Wala yastahyuna min Allah, kwa Allah hawamwonei haya hata kidogo. Mambo yake yatavurugwa na yeye atashiriki kumvurugia Allah mambo yake, haogopi wala haoni haya. Wa huwa ahaqu bi an yustahya, Allah ndo anayestahiki kuonewa haya, kuogopwa, kustahiwa. Wallahu ahaqu an yustahya minhu, Allah ndiye anayestahiki kuonewa haya na watu. Kuna siku Mtume aliwaambia watu masahaba, katoa hutuba yake ndefu. Katika hutuba yake akawaambia watu, istahyu min Allahi haqqal haya, enyi waumini mstahini Allah anavyostahiki kustahiwa, upeo wa kumstahi. Qalu, wakasema wale watu, bal nastahi min Allahi walhamdulillah, hilo tu, alhamdulillah, tunamstahi sana Allah. Qala, Mtume akasema, laisa dhaka, sio hivyo kumstahi Allah. Na Mtume anaona yanayojiri kwenye jamii, ndo anakataza maovu hivyo na ndo anaamrisha mema hivyo. Akawaambia laisa dhaka, kumstahi Allah sio hivyo kutamka maneno tu, tunamstahi tunamwonea haya, sio hivyo. Bal man yastahi min Allahi haqqal haya, mtu anayemstahi Allah upeo wa kumstahi, falyahfadh ra'sahu wa ma'awa, ahifadhi kichwa chake na vilivyojumuishwa kichwani. Tumia vizuri macho na uhifadhi, udhibiti matumizi ya macho yako, macho yamo kichwani. Hifadhi masikio yako, dhibiti matumizi ya masikio yako, yako kichwani masikio. Hifadhi ulimi wako, mdomo wako, dhibiti matumizi ya mdomo, ulimi. Hifadhi mpaka ubongo wako, bongo yako hiyo unayofikiria na kupanga panga mambo, tumia vizuri, Allah kakupa. Kama unamstahi Allah, fanya matumizi mazuri ya hizo neema alizokuumbia kichwani, kichwa na vilivyomo kichwani. Sasa wewe unasema uongo tangu asubuhi mpaka jioni, alafu useme ninamstahi Allah. Unamstahi wapi? Unatumia macho yako vibaya kwa dhambi, unamstahi Allah vipi? Tumia vizuri neema alizokupa Allah kama unamstahi, kwa sababu ziko monitored, zinafuatiliwa, zinarekodiwa hizo neema jinsi unavyozitumia. Kwa hiyo kama unamstahi Allah aliyekupa na anakuona kila unachokifanya, muone haya yule anayekuona, alladhi yaraka hina taqum, Mola ambaye anakuona popote utakapokuwa umesimama, wataqallubaka fi sajidin, na unapokuwa katika miongoni mwa watu wanaofanya ibada kwenye sijida, rukuu na qiyam kwenye sala. Waliyahfadh na waman yastahi min Allahi haqqal haya, na mtu mwenye kumstahi Allah upeo wa kumstahi, falyahfadh batnahu wama hawa, ahifadhi tumbo lake na vilivyomo tumboni. Yani matumizi ya vitu, components ulizoumbiwa, zihifadhi kwa kuzitumia vizuri, usizitumie vibaya isivyotakiwa. Tumbo lako hilo usione kwamba wewe kila fursa ikitokezea uingize msosi. Chunga hiki halali, hiki haramu. Usiingize riziki isiyokuwa halali tumboni, unaingiza moto. Kama unamstahi Allah, jitahidi uchume cha halali, umiliki kihalali, ufanye matumizi halali kama unamstahi Allah. Kawaambia watu Mtume, na si ndo anatuambia waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na mtu yoyote kati yenu anayemwamini Allah kuwa yupo na kwake atarudi, akaamini kuwa iko siku ya malipo, tunachokifanya leo huko tunaenda kukikuta, fala budda lahu min alistidadi, hana budi na kujifanyia preparation mapema. Hiyo siku ya Kiyama tumeandaliwa sisi. Ogopa kwenda huko na mazagazaga yasiyofaa yatakayokupeleka pabaya. Kama unamstahi Allah, upeo wa kumstahi, kuwa makini, fanya mambo yako vizuri, kuwa mwaminifu, mkweli, mwadilifu, uyaweke mambo yako properly. Wewe kweli utakuwa unamstahi aliyekuumba. Huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum, Allah ndiye aliyekutoeni nyinyi kwenye matumbo ya mama zenu, la taalamuna shay'a, mmekuja duniani hamjui chochote.
Hakuna aliyekuja anajua hapa au kamiliki kitu. Wajaala lakum as-sam'a wal absara wal afida, Allah amekupeni uwezo wa kusikia, mnasikia mkiambiwa. Kakupeni uwezo wa kuona, mnaangalia na mnaona alama za kimaumbile za kukufahamisheni muumbaji ukoje. Wal afida, Allah amekuumbieni nyoyo, vyombo vya kuzingatia kutoa maamuzi. Msivitumie vibaya, msivimisuse. La'allakum tashkurun, amekufanyieni mazuri, anategemea labda na nyinyi mtalipa shukurani. Kwa hiyo muwe na shukurani, msikufuru. Kuweni waungwana, kuweni watu wema. Kwa hiyo wanaogopa kufanya mambo watakayochekwa au wakalaumiwa au wakaadhibiwa na watu, lakini hawaogopi kufanya mambo ambayo watachekwa na watalaumiwa na wataadhibiwa na Allah, hawaogopi. Wa huwa, ilhali huyo Allah, ahaqu bi an yustahya minhu wa yukhafu, Allah ndiye anayestahiki aonewe haya na aogopewe. Allah ndo wakuogopewa, usimwogope yoyote. Min iqabihi, kutokana na adhabu zake. Kaahidi ukifanya vibaya atakuadhibu, ogopa hiyo adhabu, fanya vizuri uende salama. Yastakhfuna minan nasi, watu wanawaogopa watu, wanachelea yaliyoko kwa watu. Wala yastakhfuna min Allah, hawaogopi wala hawachelei yaliyoko kwa Allah. Wa huwa, na huyo Allah ambaye hawamwogopi, maahum, wa huwa maahum, huyo Allah yuko pamoja nao. Allah yuko pamoja na kila mtu. Idh yubayituna ma la yarda min alqaul, Allah yuko nao pale walipokaa wakapanga mambo yao wakati wa usiku, wanapanga mipango yao, mipango ambayo Allah hairidhii. Wanapanga ya kusema tukaseme hivi na hivi na hivi, mipango wanayopanga Allah hairidhii. Yubayituna, wanakesha kupanga, maana yake usiku wanapanga nini? Ma la yarda, mambo ambayo Allah hayaridhii, min alqauli, katika maneno yao wanayoyasema, ambayo huambatana na action, vitendo wakafanya baada ya maneno. Hawamwogopi Allah ambaye anajua kila wanachokipanga. Wanawaogopa watu ambao wewe ukipanga yako mtu wala hakuoni, kalala kwake na wewe uko kwako. Yani hawamwogopi Allah ambaye yuko nao pale wakipanga. Wa huwa maahum jalla wa ala, Allah yuko pamoja nao viumbe wake, Allah mwenye utukufu na aliye juu kwa cheo. Alimun bihim, Allah anawajua hawa viumbe wake. Wa biahwalihim, na anazijua hali zao, wakoje, wana dhamira gani, watafanya nini. Yasmau, Allah anasikia ma yudabbirunahu fil khafa, anayasikia Allah yale wanayoyapanga faragha, wanapokuwa wamejificha, wanapanga, wanayajenga. Allah anawasikia, si siri yale, Allah anasikia. Wayadhbirunahu, na yale wanayoyadhamiria, tutafanya kitu fulani, tutamfanyishia fulani, tutampoteza, alafu tuseme hatujui waliofanya tukio hilo, watu wasiojulikana. Wanapanga wenyewe siri yao, lakini yuko anayewaona na hawamstahi wala hawamwogopi. Cha ajabu ndo hicho, wanapanga mambo yao, mipango mikakati, lakini Allah anawaona vile wakipanga. Wanapokaa faragha, hawamwogopi Allah wakati anayaona. Huwa yeye Allah maahum jalla waala, yuko nao mwenye utukufu na cheo cha juu. Alimun bihim biahwalihim, Allah anawajua waja wake hali zao. Yasmau ma yudabbirunahu fil khafai, Allah anayasikia yale wanayoyapanga wanapokuwa faragha kwenye vikao vyao vya siri. Wayadhmirunahu fi sirri, na Allah anayajua yale wanayoyadhamiria kwenye siri. Min ramyi albarii wa shahadati zuri, wanapanga watu Arramyul barii ni kufanya kosa alafu akasingiziwa mtu. Yaani hao watu wanaweza wakasema tufanyeje ili tumpate fulani. Sisi kwanza kule kwao tuna mgomvi wetu hatumpendi, au sisi huku kwetu tuna mgomvi wetu hatumpendi, lakini mgomvi wetu sisi pia ana ugomvi na jamaa wale kule, na inajulikanwa. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kumtowesha huyu mgomvi wetu wa ndani, alafu hii kesi tukampa yule mgomvi wake wa nje, na sisi tutakuwa innocent. Mnanifahamu? Inawezekana watu kwao ndani yao kuna mtu hawamtaki, hawampendi, lakini inakuwa ni vigumu kwao kumchukulia hatua, kumtupa kama wanavyosema, au yani kumuua. Lakini kama watapata chance, fursa ya kuitumia, ipo njia. Huyu ana ugomvi na jamaa fulani mahala fulani, kwa hiyo tumvizie, akipita anga za maeneo ya karibu na pale tumuue, alafu tuwatupie doka, tuwasingizie kesi wale watu. Itakubalika kwamba jamaa huyu na huyu picha haziendi, kwa hiyo huyu kamdhuru fulani. Kwa hiyo wao wanaua, alafu kesi ya mauaji anakuja kutupiwa mtu innocent, hajui, hana taarifa. Allah anasema hizo anazijua. Yesu mnasema naijua hiyo. Kwa hiyo na Allah anazijua hizo. Mnapanga kwa siri, tufanye hivi tufanye hivi, alafu itakuwa hivi itakuwa hivi, sisi tuko free, tuko safe. Allah anajua hivyo mnavyovipanga katika siri zenu. Wa huwa, yani huwa Allahu, yeye Allah, mahum jalla wa ala, yuko pamoja na waja wake Allah mwenye utukufu na cheo. Alimun bihim, anawajua waja wake, biahwalihim, hali zao. Allah anajua hali za waja wake. Yasmau ma yudabbirunahu fil khafai, Allah anayasikia mambo wanayoyapanga watu kwenye faragha zao wakiwa wamejificha sirini kabisa. Kwa Allah hakuna siri, anayajua wanayoyapanga. Wayalamu ma yadmirunahu fi sirri, pia Allah anayajua wanayoyadhamiria waja wake kufanya kwenye siri zao. Wamekaa siri kupanga, lakini Allah haathiriki na siri. Sawaun minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, kwenu nyinyi viumbe ni sawa sawa, yule ambaye anaweza akafanya maneno yake kwa siri ni sawa sawa na yule anayefanya maneno yake jahara, hadharani, kaweka amplifier na kama hivi tunavyofanya. Anayepayuka hadharani na anayesema siri mbele ya Allah ni sawa sawa. Usije ukasema yule aliyejificha akasema siri hakusikilikanwa, si kweli. Wote wanasikilikana kwa uzito sawa sawa. Aliyesema siri na aliyesema dhahiri mbele ya Allah ni sawa sawa. Allah haathiriki na hiyo siri na faragha na dhahiri na kelele. Waman huwa mustakhfin billaili wa saribun binnahar, Allah anamjua yule anayenyatia kutekeleza mambo yake wakati wa usiku ili asionekanwe, na anamjua anayefanya mambo yake mchana kweupe. Kile kiza na mwangaza mbele ya Allah ni sawa sawa. Usije ukasema nilifanya siri hata Allah hakuishutukia hiyo. Unajidanganya mwenyewe, hiyo ndo khiana ya nafsi yako mwenyewe. Allah anajua kila kitu. Min rami albarii, Allah anajua mipango inayopangwa ya kumsingizia mtu kosa asiyekuwa na kosa, hajakosea lakini anapewa kosa. Wa shahadati zuri, na pia Allah anajua ushahidi wa uongo, maana wapangaji wa mambo ya siri hutengeneza na mazingira ya ushahidi. Kesi ikapelekwa mahakamani, mashahidi wakafundishwa cha kusema. Huko nilikopita nimejifunza mengi. Anakuja mtu ana kesi mahakamani, na mimi ndo nimekaa na subiri yangu. Sasa naona watu kwenye kizimba pale, ghafla mtu kachutama, kavua nguo ya juu, kabadilisha muonekano, anasimama tena. Hii nini?
Nakuja kuuliza jela tukisharudi, we hujui, polisi walileta pale mashahidi wa kupanga. Sasa mtu anakuja kusomeshwa pale, unamuona yule mtu watatu kutoka kulia, yule ndo anaitwa fulani bin fulani, sema mimi nilimshuhudia na hivi na hivi, yule aliyevaa hivi hivi hivi. Sasa mtu akishakuwa akalishtukia hilo, akitoka kule jela kavaa nguo mbili au tatu, kaingia kizimbani kavaa kanzu, akichutama pale akivua kanzu, kama alikuwa na kapelo kaiondoa, alikuwa mtu wa tatu kakaa mtu wa tano. Maana kesi nyingine zina washtakiwa wengi, 20, 18, 15, wanabadilisha pale pale formation. Shahidi anachanganyikiwa, akisema pale kutoa ushahidi wake haunyoki, watu wanashinda kesi. Unaona eh? Sasa Allah anawajua wanaopanga. Kuna mambo yanapangwa, wewe ndio utakuwa shahidi wetu, mshuhudie fulani. Huyo fulani lakini mimi simjui, tutakuonyesha. Sasa shahidi gani huyu? Shahidi maana yake ni aliyeshuhudia tukio. Shahidi anakuja kufundishwa ushahidi mahakamani. Mnapata hiyo hali eh? Kwa hiyo Allah anayajua mambo kama haya. Mtu anatoa ushahidi wa uongo, yeye sio shahidi, shahidi wa kupangwa tu. Walhalafu alkadhib, na wengine wanaapa yamini za uongo. Yani hizi ndio taarifa zilizomo kwenye hili tukio. Mtu kafanya kosa, alafu kakataa kosa, alafu akavaa nguo la Uislamu yeye na wenzake Waislamu wakamtetea, alafu wanaapa na yamini kwa jina la Allah kuwa yeye hajafanya. Jamani, mambo makubwa haya mbele ya Allah. Ndio maana Allah akaleta aya kwa mtume wake, mwambia hii kesi bwana, kaa mbali nayo, wasije wakakupelekesha mchomo hawa watu. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, na hakika Allah yale waliyoyafanya au wanayoyafanya ni mwenye kuyazunguka, yani anayajua vizuri, juu chini, chini juu, nje ndani, ndani nje. Wanafanya mengi watu, lakini viumbe hawawezi kumzidi muumba wao maarifa. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, Allah yale wanayoyafanya anayajua vizuri, kayazunguka kila upande. Ai, maana yake la yazubu anhu shay'un minha, Allah hapotelewi na chochote katika mambo ya viumbe wake, hasahau, hakosei, hafanyi makosa. Allah kanyoka, ni mkamilifu. La yazubu anhu shay'un minha wala yafutu, hafichikiwi na chochote katika vitu vinavyofanywa na viumbe wake, wala hapotelewi na kitu, hakijifichi wala hakipotei kitu chochote mbele ya Allah. Thumma qala ta'ala tawbiha liqaumi Tuma, alafu Allah akasema kwa kuwazodoa hawa jamaa zake Tuma. Lakini kutokana na muda, hiyo aya tutakuja kusoma darsa inayofuata insha Allahu taala. Itoshe hapo tulipofika, narudia tena mara moja insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, sisi tumekuteremshia kitabu kwa haki. Kwa hiyo wewe uwe ni mtu wa haki, ufanye kazi zako perfectly, usije ukaingizwa ingizwa kwenye makosa yanayoepukika. Litahkuma baina nnasi, tumekupa kitabu hiki kina mwongozo, kina sheria, ili uhukumu baina ya watu bima araka Allah, vile alivyokuonyesha au alivyokuelekeza Allah. Fanya haki, uadilifu, hukumu baina ya watu kwa usawa. Usichukue haki kutoka kushoto ukaipeleka kulia wakati haistahiki, wala usifanye kinyume chake ukaichukua ya kulia ukaipeleka kushoto ambako haistahiki. Fanya sawa sawa. Wala takun lilkhainina khasima, wala usiwe mtetezi wa watu wanaofanya makosa, watu wanaofanya khiana. Wastaghfirillaha, na muombe Allah msamaha.
kwa kosa ambalo ungelilifanya. Muombe Allah msamaha. Inna Allaha kana ghafuran rahima, hakika Allah ni mwenye kusamehe na ana rehema. Kwa hiyo tumia hiyo fursa, kwa sababu Allah anasamehe, muombe msamaha akusamehe. Allah ana rehema, anawatoa waja wake kutoka kwenye maafa akawapeleka kwenye ridhaa yake. Omba na wewe hiyo nafasi. Wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum, wala usiwatetee watu ambao wanazifanyia khiana nafsi zao, wanafanya makosa ambayo yatawadhuru wenyewe. Usiwatetee wewe, usisimame kuwatetea watu ambao wanafanya makosa kwa makusudi, ambayo madhara ya makosa yao yatarudi kwao wenyewe. Anaona kamkomoa mtu, kamuua, keshamuua, lake lishakuwa, lakini yule ndo pengine keshamsaidia mzigo wake, itabidi akamlipe dhulma aliyomfanyia. Akilipwa yule, huenda ikawa akapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kaifanyia khiana muuaji nafsi yake mwenyewe, kajipeleka pabaya. Duniani alikuwa anang'ara, anaonekana mtukufu, mheshimiwa, mtu mwenye hadhi na heshima, lakini aliyoyafanya yakampeleka pahala pa idhilali, dharau. Yeye mwenyewe kajiandalia matokeo mabaya. Sasa wewe watu kama hao usiwatetee. Inna Allaha, usiwatetee kwa sababu hakika ya Allah la yuhibbu, hampendi man, mtu ambaye kana khawanan athima, tabia yake hapa duniani muda mwingi anakuwa ni mtu wa khiana na matendo yake anayoyafanya mengi yanakuwa ni ya dhambi. Mtu kama huyo Allah hampendi. Kwa hiyo na wewe usijiingize katika kumpenda mtu ambaye hapendwi na Allah, usimtetee, mwache na makosa yake, muweke mahala anapostahiki. Kesi hii ikija, mhukumu kwa haki, hata kama anaonekana yuko upande wa kheri, lakini kafanya kosa, mtwike shari yake, mtwike msalaba wake. Lakini vigezo vya uthibitisho wa kosa viwepo, ushahidi usio wa kimazingira, ushahidi halisi upatikane. Yastakhfuna minan nasi, wanafanya wanayoyafanya kwa sababu wanawaonea haya watu au wanaogopa kuonekanwa vibaya na watu. Kwa hiyo wanafanya mambo ya kuwaridhisha watu na hawako tayari kufanya mambo tofauti na ridhaa ya watu. Wala yastakhfuna min Allahi, lakini hawamuonei haya Allah, hawajifichi kwa Allah, wala hawaachi kufanya mambo ambayo Allah hayapendi, kwa sababu Allah hawamuogopi. Wa huwa, na huyo Allah ambaye hawamuogopi, maahum, yuko pamoja nao. Allah haghafiliki, halali, hasinzii, hakosei. Allah yuko na wewe. Idh yubayituna ma la yarda min alqawli, Allah alikuwa yuko pamoja nao pale walipofanya vikao vyao vya usiku na wakatoa kauli ambazo Allah hakuziridhia. Alikuwepo Allah, bimaana akawasikia, anajua dhamira zao. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, na Allah ameyazunguka yale walioyafanya au wanayoyafanya viumbe wake. Hakuna ambacho Allah hakijui au kinampotea, kinampita pembeni. Kila kitu Allah anajua. Ni aya 108 tumefikia hapo. Tutakuja kuondokea kwenye aya 109 kwenye darsa inayofuata biidhnillah. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hawa maamuma rakaa mbili, kisha natoa salamu, wanakuja wale wengine wale wanazuia ulinzi. Kwa hiyo na wale wanaoswali tena na wale bwana mtume anamaliza ya pili, hao wanamaliza, na maana wote rakaa mbili mbili, si ndio? Sasa hii ni nafasi hii ya kwa bwana mtume au mpaka.
Generally, kwa ujumla tunazungumza swala haina dharura. Allah asema mpaka kwenye mazingira ya vita lazima itekelezwe.
Mpaka hapo tuko pamoja, na nilisema hivyo jana. Wale vita vyao ni tofauti na vita vyetu vya sasa, lakini vita ni vita tu, na ili suala la kutekelezwa swala liko pale pale. Sasa tunao wana wachuoni kwenye swala zetu za sasa za vita za hofu, wanaweza wakatupa formation ya kuzitekeleza tukiwa kwenye uwanja wa vita, lakini lazima tusali. Nimesema jana, wale wanatumia silaha za mkono na wanajua adui yetu yuko huku, sie tuko hapa, na wanajua kuna mambo ya kuviziana, ndio maana wakaambiwa wachukue tahadhari na silaha zao ziwe karibu, maana atakapotoka hata yuko hatua 5, wewe silaha yako iko karibu, unawahi kujilinda. Lakini sasa hivi mtu anakaa Jibuti huko, kuna kobezi ya Marekani, anakupiga hapo kidombo. Sasa kuswali lazima tuswali, lakini precaution za wakati wetu wanawachuoni wetu watatupa. Na of course yakiingia mambo kama haya ya vita, lazima tutakuwa tuna kiongozi, na kiongozi kwenye Uislamu anatakiwa awe ni alam, mwenye elimu. Kwa hiyo yeye ndo atatoa formation hizo kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Wallahu a'lam. Limejibika halijajibika swali lako?
Hapo nimefahamu.
Haya, inshallah.
Sehemu nyingi nisaidie, lakini nje ya mada hii.
Haya,
Hizi kwenye fungu la kisheria au yeye mwenyewe tu awape mimi nipeni chochote tu japo milioni 2. Hii kwenye sheria ya kidini yetu ipo sahihi hapa.
hilo ni swala la kisheria, na mahala pa kutoa fatwa za kisheria ni mahakamani au kwa kadhi. Kwa hiyo ikitokezea hiyo kesi, mnakwenda kwa kadhi. Hizi ofisi zitumieni, zina wataalamu. Mimi ninavyojua haki ya mtu aliyeondoka duniani baada ya kutekelezewa yale mambo yake ya wajibu, maana haki yake kwanza ni kuzikwa, na ni vizuri katika Uislamu maiti yazikwe kwa mali yake mwenyewe. Zile gharama za sijui sanda, ubao, dalia na nini, pesa sikaacha, zinafanya hivyo vitu. Kafia Mnazi Mmoja, mmempeleka Tumbatu, gharama za usafiri, pesa zake zinafanya hivyo. Kausia jambo, wasia wa kheri unatekelezwa kwa gharama zake, ukausia. Ana madeni au haki za kibiashara zimetaalaki na mali yake, yanalipwa, mnasawazisha, kinachobaki ndo kinarithiwa na warithi wake. Sasa urithi hauko kwenye mamlaka ya mtu yoyote yule, kaumiliki Allah mwenyewe. Ni aya zimeelekeza kila mwenye haki kapewa haki yake. Sasa cha msingi hapa na uadilifu, igawiwe ile mali kama ilivyoainishwa. Akishakabidhiwa chake huyu ami huyu au baba wa kufikia, yeye mwenyewe aseme hichi na tasadaki kwa wanangu, gawaneni. Lakini kwanza fungu lake liwepo, lile kalipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu akiamua kuwapa wanawe anawapa wenyewe wanawe, sio tatizo, watagawana. Umenifahamu? Lakini fatwa zaidi ya iliyonyooka, nenda kwenye baraza la fatwa kule kuna majlisul ulama, utapata kitu safi.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi swali langu litakuwa katika aya nambari 106.
Kwa nini jambo hajafanya? Anaambiwa astaghfiru. Lakini hayo maneno sijayasema mie, ndo yapo hapa. Nilivyofahamu mimi, Allah anatujulisha tuogope, anajua kila kitu, hata hiki yeye ndo keshaambiwa ukweli ulivyo. Mie na wewe je, tunajua ukweli ulivyo? Tuogope. Haviko kimchezo mchezo hivi vitu hivyo. Wala tatakhidhu ayati llahi huzua, lazima ujifunze kitu. Umenifahamu? Haya basi, ndo hivyo, inatosha.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.